Ni siku nyingine tena na ni siku ambayo ni ya baraka katika maisha yetu, kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kuwa nasi katika maisha haya. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo ninakualika katika kipindi ambacho umekuwa ukikifuatilia kila siku muda na saa kama huu, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kama kawaida kipindi hiki kinakujia kutoka katika studio zetu za Hope Media NGBF, na katika muda huu utakuwa nami Mchungaji Elifuraha Msese kutoka katika mtaa wa Betheli Geita. Lakini kama ilivyo ada, niko na watumishi wa Mungu na marafiki zangu ambao tumekuwa tukiendelea kujumuika pamoja katika vipindi hivi. Ninaye Pastor Gwirisha Mjema. Pastor Gwirisha Mjema, habari za jioni?
Nzuri kabisa, ninamshukuru Mungu.
Siku yako ilikuwaje leo?
Nimekuwa na siku nzuri yenye baraka nyingi kutoka kwa muumbaji wetu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hebu unaweza ukamsalimia mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, Mungu wa mbinguni na akubariki sana.
Amen. Ninaye pia Pastor Brian Abdallah kutoka mtaa wa Mission katika mji wa Sengerema.
Amen.
Pastor Brian, ni fursa yako sasa kumsalimia mpenzi mtazamaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari ya siku, mambo yako yamekwendaje?
Kiukweli ninamshukuru Mungu.
Naam.
Nimegundua hii wiki ni ya baraka sana. Kupata neema ya kuwahudumia watoto wa Mungu. Na sisi tunaendelea kujifunza na kukaa miguuni pa Yesu. Kiukweli mimi ninamshukuru Mungu kwa kupata hii fursa.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Naendelea kukualika kwamba uendelee kuwa nasi na tunapoenda kuanza kipindi chetu rasmi, ni wakati wa kumwalika Mungu katika maombi, maana kila jambo lazima lianze na Mungu. Na kwa kufungua kipindi chetu rasmi, basi Mchungaji Brian tuongoze kwa ombi.
Basi tumkaribishe Mungu tena. Baba yetu mtakatifu, hii kanuni ya kuzungumza na sisi wa dhambi inatufundisha upendo wako mkubwa kwetu. Ninakusihi tena, kadiri tunapojifunza hii wiki, turithishe tabia ambazo unaona kabisa hatuna, ila tunastahili kuwa nazo ili tuokolewe.
Amina.
Amina.
Ruhusu Roho wako tena leo kwa Kristo. Amen.
Amen.
Amina.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amina.
Wakati huu ninatamani tupate picha kidogo ya kile tulichojifunza siku ya jana, siku ya Jumanne, ambapo tulikuwa tumeona namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha yanayompendeza Mungu, la yanayomtegemea Mungu.
Ni kweli.
Na kitu kikubwa ambacho tulitoka nacho kwamba kwa sababu mwanadamu na vyote vilivyomo ni vinategemeana, na dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu, mpaka mwanadamu mwenyewe ni mali ya Mungu. Basi tukaona ya kwamba mwanadamu hawezi kujitegemea kwa lolote na hawezi kuendesha maisha yake kwa kujitegemea yeye, ila anapaswa kumtegemea Mungu, na Mungu ndiye anayekuwa kiongozi katika maisha.
Yes. Ni kweli. Kabisa.
Na tukasema tunaishi katika kipindi ambacho ni cha pambano. Tuko katika pambano dhidi ya wema na ubaya, lakini pambano hili linacheza sana na fikra, maana fikra ndipo sehemu ambapo vitu vinatunzwa.
Uovu.
Yes.
Ubongo ukilishwa habari njema, kitakachozaliwa ni habari njema, lakini ubongo ukilishwa habari mbovu, kitakachozaliwa ni habari mbovu.
Mbovu. Yes.
Na hii ni kama vile mtu mmoja aliwahi kusema, unapoenda kwenye mwembe ukakuta pera limedondoka chini ya mwembe kuna kazi hapo.
Chini ya mwembe.
Kwa hiyo lazima ujiulize sana.
Lazima ujiulize.
Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba maisha yetu yanatengenezwa na kile kinachozalishwa.
Ni kweli.
Na ili sasa tupate kuzalisha kilicho chema, ni lazima tupandikize kilicho chema.
Kabisa.
Na chema hakipatikani hivi hivi, kinapatikana kwa kumtegemea Mungu.
Amen.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa somo la jana, lilikuwa ni somo la pekee na la mvuto sana, na ambalo linatusogeza karibu na Mungu kwa namna hiyo.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, jioni ya leo kama nilivyokujulisha hapo jana ni kwamba tutakuwa na somo la pekee sana linalosema kumpa Mungu utukufu. Kumpa Mungu utukufu. Leo ni siku ya Jumatano, kumpa Mungu utukufu. Katika masaa haya natamani tuanze na tafakuri. Ni swali ambalo litamsaidia mpenzi mtazamaji pia
Sawa. Kuweza kuelewa.
kutingisha akili kidogo, ambalo kila mmoja akijihoji linaweza likawa ni swali la pekee sana. Nianze na wewe Pastor Gurisha.
Sawa.
Kwa nini tumpe Mungu utukufu?
Kwa sababu anastahili kupewa utukufu. Tunampa kama ambavyo tumekwisha kuangalia somo la jana ya kwamba yeye ni muumbaji wetu, na kama tunamtegemea basi ni lazima pia tumpatie utukufu kwa sababu Mungu anastahili. Na tunaposema tunampa utukufu, tunaenda moja kwa moja ya kwamba tunampa heshima, kwa sababu mamlaka yake inastahili kuheshimiwa. Na kama tunampa heshima, tunampa utii. Kwa hiyo yote haya tunapoyaunganisha ndipo tunasema huyu Mungu wetu tunampatia utukufu kwa sababu yeye na utagundua hata mbinguni malaika watakatifu wanamsujudia, wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu mkuu, Mungu muumbaji ambaye sisi maisha yetu yako katika mikono yake.
Asante sana. Sehemu fulani niliona limetumika neno la Kigiriki likielezea utukufu, doxa. Doxa. Neno hili ni neno ambalo kwenye tafsiri ya Kiingereza limetumika glory, ambalo ndo tunaliita sasa utukufu wenyewe. Sasa Pastor Brian, ninatamani ukazie jambo fulani kupitia hapo.
Naomba nitumie mfano wa mtoto na baba. Baba, tunajua tukiamka asubuhi na kama baba yako yupo pale, utasema baba shikamoo, na mzee atasema marahaba, yani ataitikia. Waswahili wanasema neno shikamoo ni sawa na kusema niko chini. Yani ni kama unajishusha, alafu unaamini kwamba yeye ndo mkubwa wako, anastahili.
Ndio.
Siko mbali sana na mchungaji Gurisha. Tunaposema tunampa Mungu utukufu, yani ni kama tunamlift up, tunamuinua, na inatujenga kwamba yeye ndiyo baba yetu. He is our own daddy. Yani ni baba yetu. Kwa hiyo tunapofanya hili tendo la kumpa utukufu, tunarudisha ukubwa wake. Tunaonyesha ya kwamba yeye anastahili kwa haya yote tulionayo.
Naam.
Kwa hiyo anapaswa kurudishiwa. Ni kama kutoa shukrani, yani ni kama kumuinua Mungu kwa kile alichokifanya kwetu.
Naam.
Nina kitu hapo.
Karibu Pastor, kuna jambo naona kama unataka kulikazia kumsaidia mpenzi mtazamaji aweze kuelewa jambo fulani.
Yani
Karibu.
wenzangu, wachangiaji wenzangu, ya kwamba tunapompa Mungu utukufu, sisi tunaidhihirisha tabia yake ya upendo kwetu.
Yes.
Yani ina maana tunakubali ya kwamba sisi tu watoto wake. Kwa kama tu watoto wake tunadhihirisha kwa ulimwengu tabia yake ya upendo, tabia yake ya kujali.
Amen.
Kwa hiyo tunapoidhihirisha kwa watu wengine tunawatangazia, yani sikiliza, kumheshimu Mungu na kuonyesha tabia yake ya upendo kwa watu wengine ni udhihirisho wa wazi ya kwamba sisi Mungu tunakutukuza. Na ndio maana kwenye kitabu ya kwenye Biblia inasema mtukuzeni Mungu kwa miili
Yenu.
Yenu.
Katika namna tunavyoishi. Nafikiri tunavyoendelea mbele tutakutana na hiyo mwili kama hekalu na namna ambavyo tunaweza kufanya. Lakini kikubwa tu katika kumpa Mungu utukufu ni sisi kudhihirisha tabia ya upendo wa Mungu katika ulimwengu.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kusema kama tabia ya upendo wa Mungu isipodhihirishwa kupitia maisha yetu, kwa maana nyingine hatumpatii Mungu utukufu, bali tunampatia shetani utukufu.
Mm. Yes. Yes.
Utukufu
Maana kama vita ni kati ya wema na ubaya, basi ninaona kwamba upande mmoja ukikosa nguvu,
na ubaya.
Mm.
upande mwingine utakuwa umeshikilia hiyo nguvu.
Yes.
Na ndio maana unaona watu hawana option zaidi ya hizo mbili.
Mm.
Asipoegemea kwa shetani, anaegemea kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Asipoegemea kwa Mungu, basi jua nguvu zake anazitoa kwa shetani. Na ndio maana mimi nawaambia watu wakati mwingi kwamba hakuna wapagani.
Mm. Mm.
Yaani ni hawa watu wanaojiita wapagani, mimi kwangu hawapo. Kwa nini? Ikatokea kwa mfano jua limepiga kweli kweli, kukawa na ukame, utaanza kushangaa hata wale wanaojiita wapagani wanasema jamani, Mungu mbona ametuacha?
Mm. Ni kama na wao wanakumbuka.
Kwa hiyo kitendo cha wao kusema kwamba mbona Mungu ametuacha, mbona hivi, au ikitokea njaa kali utashangaa wanasema mbona Mungu ametuacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unagundua tu kabisa kwamba okay, kuna kitu ambacho nacho wanajua kabisa kwamba kupitia hicho, ni kwa hicho tu ndio maana mvua inanyesha, ni kwa hicho tunapata chakula.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo wana appreciate uwepo wa Mungu japo wao wanajiita kwamba ni nini? Ni wapagani. Sasa nataka sasa tuelekee hapa, tuelekee katika jambo hili. Kuna moja kati ya vitu ambavyo Mungu ametupatia ni miili.
Kabisa.
Mimi jinsi nilivyo, Biblia inasema nimeumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na kwa sababu moja kati ya vitu vya muhimu ni kuonyesha kwamba Mungu ndiye aliniumba na anastahili heshima, sifa,
Mm.
Sifa, utukufu.
utukufu. Anastahili vyote hivyo kutoka kwangu. Sasa ninawezaje kumtukuza Mungu kupitia mwili wangu? Tukiwa katika hilo tuelekezwe na mafungu katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Pastor Gurisho tutaongoza kwa hapo na 17, lakini pia Wakorinto wa kwanza 6 ule mstari wa 19 na 20. Haya mafungu yatatuelekeza tuone hivi Paulo anahitaji kutuambia nini hapo kuhusiana na miili yetu kuelekea kumtukuza Mungu.
Asante. Anasema hawa hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
Mm.
Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 3:16 na 17. Lakini Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 na 20 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Sawa. Naam. Naam.
Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Asante sana. Nipende tu kumkumbusha mpenzi mtazamaji kwamba kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika studio za Hope Media NGBF, na uko nami Elifuraha Msese, mchungaji wa mtaa wa Betheli Geita, Pastor Gurisha Mjema, mchungaji wa mtaa Gosheni Geita, pamoja na Pastor Brian Abdalla kutoka katika mtaa wa Mission pale Sengerema. Nirudi kwako Pastor.
Sawa.
Kutoka kwa mafungu haya tuliyoyasoma, kuna jambo gani sasa mpenzi mtazamaji anatakiwa kutoka nalo na kupata msingi wa namna ambavyo tunaweza tukampa Mungu utukufu kupitia miili yetu?
Yaani ni ndugu mchungaji Elifuraha, ni kama Paulo anajaribu kuuliza hivi nyinyi hamjui? Au yani ni kana kwamba anajaribu kumpa mtu taarifa, hivi huna habari? Haujui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Paulo ni kama anataka kutueleza kwamba miili yetu ni makao ya Roho Mtakatifu. Ni kana kwamba anajaribu kupanua ya kwamba kama ni makao ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hakai sehemu ambayo ni sio safi au chafu kwa lugha nyingine.
Amen. Haielewi.
Kwa hiyo kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi matarajio ni kwamba miili yetu iwe safi katika mtindo mzima wa maisha.
Naam.
Na kwa sababu hiyo ndio maana mafungu haya yanatuelekeza kwamba miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini tuna miili inakuwa ni hekalu? Kusudi ni moja, kumtukuza Baba wa nini? Wa mbinguni. Kwa hiyo tumepewa miili hii kama hekalu ili tupate kutoa utukufu kwa Mungu kupitia maisha tunayoishi, kupitia maneno tunayoyaongea, kupitia vyakula tunavyokula, kupitia matendo tunayoyatenda. Kwa hiyo hakuna kitu tunakachokifanya ambacho hakitakiwi kumpa Mungu utukufu. Na ndio maana anasema ya katika mambo yote yaliyo ya kweli, kama ambavyo tuliona katika siku za nyuma, yaliyo ya staha ya tafakarini.
Asante sana Pastor Grisha, nikusubirishe kwanza hapa alafu nitarudi kwako.
Sawa.
Pastor Brian, jambo la kwanza ni kumtukuza Mungu kupitia miili yetu, na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes.
Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza ni kweli nilikuwa ninawaza hapa kitu kimoja. Unajua, ikiwa Mungu akatafuta mwili wa kukaa, alafu kwenye wanyama aliyowaumba, kwenye miti aliyoiumba na mimea, akaona ya kwamba hapana, siwezi kukaa huko, ila ninaomba nirudi nikae kwako.
Ehe.
Jambo la kwanza, unapaswa uwe proud sana na hicho kitu. Yaani unapaswa umshukuru Mungu kwa sababu amechagua mwili wako kukaa.
Naam.
Yaani ameweka makao yake kwako. Na kama ameweka makao yake kwako, Pastor Msese, cha pili ni kwamba anataka, Mungu hakai mahali pachafu.
Naam. Naam.
Si ni mwili?
Ni mwili.
Na amesema ni makao yake. Mungu hakai mahali pachafu. Maana yake hii miili tulionayo inapaswa kuwa misafi, inapaswa kutakasika. Yaani chakula unachokula kinapaswa kumtukuza Mungu. Nguo unazovaa, ninakuja karibu unielewe vizuri. Nguo unazovaa zinapaswa kumtukuza Mungu.
Naam.
Mawazo
Unayowaza.
unayowaza yanapaswa kumtukuza Mungu.
Naam. Mungu.
Maneno unayoyaongea, yani chochote kinachohusu mwili wako lazima kimtukuze. Kama unaniruhusu nisome kitu hapa.
Soma.
Anasema kwa mujibu wa Mtume Paulo, miili yetu ni hekalu, makao ya Roho wa Mungu, hekalu lililofanywa takatifu kwa uwepo wa Mungu. Haya maandiko yanatupatia wito wa wazi wa kumtukuza Mungu katika kila nyanja ya maisha yetu.
Amina. Mungu akubariki sana Pastor Brian.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Na mpenzi mtazamaji, kwa hiyo sasa, kama nitashindwa kumpa Mungu utukufu kwa kile ambacho ninakifanya katika maisha yangu, shida tayari imeingia.
Kabisa.
Ni kweli.
Maana Biblia ukisoma vizuri kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 31, utagundua Biblia inasema mlapo au mnywapo au
Au mnywapo au mtendapo
Mtendapo neno lolote
mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa
kwa utukufu.
wa Mungu.
Mungu. Kwa hiyo kumbe basi linashika katika nyanja zote za maisha. Hakuna sehemu ambapo tutaenda tukafanya kwamba hapa ngoja tunifanye Bwana bila utukufu. Na watu tumekuwa tukijitafutia vichaka. Wakati mwingine tumekuwa tukijipa excuses. Unakuta mtu anasema sijui hili fungu huwa linatokaga wapi, tunajipa udhuru.
Udhuru.
Sijui hili fungu huwa linatoka wapi, na natamani nifahamu hicho kitabu, labda na nyinyi mtanifahamisha. Kuna fungu moja watu wanapenda kulitumia sana, anasema Biblia inasema, hata Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Jisaidie nami nitakusaidia. Na limetumika kama fungu ambalo la kutaka kuondoa nafasi ya Mungu katika maisha.
Mm.
Mtu anataka kufanya jambo lakini anapolifanya linatumika kama kichaka cha kufanya kitu ambacho si sawa kuwa sawa.
Mm.
Anatumia kama nafasi ya kufanya jambo ovu kutaka lionekane kuwa ni nini? Kuwa ni jema. Na kumbe kwa kufanya hapo, Biblia inasema au mfanyapo jambo lolote.
Jambo lolote fanyeni kwa utukufu wake.
Kwa kama ni biashara, inatakiwa pia iwe ni biashara inayomtukuza nani?
Mungu.
Inayoleta utukufu kwa Mungu. Kama ni wanafunzi,
Elimu ilete utukufu.
elimu ilete utukufu. Sasa wewe unaenda kusomea kwamba uwe mtaalam sawa wa hacking badala ya kusaidia mfano jamii.
Kazi. Mm.
Unakuja kusomea hacking ili uweze kuiba labda mapesa kwenye mabenki, mitandao ya kijamii. Unakutana na watu sana wanatapeliwa sana siku hizi.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho Biblia inaelekeza kwamba au mfanyapo jambo lolote, badala ya kufanyiwa kazi katika maisha ya kawaida, inakuwa sasa kinakosa nafasi na lile neno linakuwa tunalisikia lakini hatuliishi.
Mm.
Ni kweli.
Pastor Gurisha.
Kwa lugha rahisi, hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya au tunatakiwa kukifanya kisimletee Mungu utukufu kama tumeamua kuishi maisha ya kumcha Mungu na kumtukuza.
Naam.
Kwa hiyo kama tunaamua kuishi maisha hayo, ni lazima maisha yetu yampe Mungu utukufu. Sasa sio ile ya kusema mimi nampa Mungu utukufu kwa maneno. Ni amesema ni kuhakikisha mlapo, mnywapo au mfanyapo neno lolote, kama ambavyo Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema fanyeni yote kwa utukufu wangu. Sasa tuligusia kidogo katika habari ya mwili kama hekalu la Roho Mtakatifu. Katika lugha ya Kiyunani neno lililotumika ni somata, kuelezea mwili. Haujui mwili wako, mwili, itoeni miili yenu. Hata Warumi 12 anazungumza pia kwa ajili ya kutoa mwili. Sasa neno la Kiyunani limetumika ni somata.
Naam.
Maana yake akimaanisha ni ile jumla ya pamoja ya namna ambavyo sisi tulivyo. Yaani sisi Pastor Brian na Pastor Msese na mimi, namna ambavyo tulivyo yote, ule umoja wetu katika wewe ulivyo, ndio ile somata. Ni mwili, kimaanisha inashughulika na akili, inashughulika na mwili mzima, inashughulika na nguvu, hisia, kila kitu ambacho kinamhusu mwanadamu.
Hisia.
Sasa ndio maana anasema ukifanikiwa kukabidhi maisha yote, kila kitu kwa Kristo, mwili, ambapo ukiona mwili pia akili imehusishwa. Na kama akili tunarudi kule katika uwezo wa kufanya maamuzi na chaguzi nzuri. Kwa hiyo zote tukiweza kuelekeza sasa katika maisha yetu ya Ukristo kumkabidhi Mungu, ndipo ambapo tunampa Mungu utukufu. Na iko hivi, tukifanikiwa kuvikabidhi kwa Mungu, Mungu atatusaidia namna bora ya kuishi, kwa sababu tutatenda yote kama ambavyo anataka. Kwa kinyume chake, ukishindwa kumkabidhi, shetani anakupatia namna mbaya ya kuishi.
Nakumbuka kutoka kwenye maelezo yako mahali fulani ndipo sasa inapokamilika ile hoja ya kwamba hiyo ndiyo sadaka yenye maana.
Yenu
Yes.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12. Kwa hiyo anairudisha pale kwamba hiyo ndiyo inayobaki kuwa sadaka yenye nini, ambapo alichokuwa nakizungumza pastor hapa kwamba kutoa kila kitu, fikra, tendo, akili, maneno, kila kitu kimwelekee nani?
Mungu.
Kimwelekee Mungu kabisa. Na huko ndiko kumcha kikamilifu Mungu wa mbinguni.
Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani naendelea kukumbusha kwamba ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na uko nami Mchungaji Elifuraha Msese pamoja na Mchungaji Brian pamoja na Mchungaji Gurisha Mjema, sote kwa pamoja tukiendelea kujifunza kile kitu ambacho Mungu anahitaji tuweze kukitenda kwenye habari ya kumpatia utukufu. Kwa hiyo endelea kuwa nasi na nina imani ya kwamba utaendelea kubarikiwa sana. Pastor Brian, ninajua kuna jambo fulani unataka kuliweka katika mkazo wake.
Ndiyo mchungaji. Nataka niliweke kwenye mkazo.
Karibu sana.
Utaniruhusu, ninaamini kunipata dakika moja ili watu waelewe ninachotaka kukisema.
Naam. Sawa.
Tumeongelea habari ya kumpa Mungu utukufu.
Naam.
Ni kwa sababu tulisema tulienda hadi kwenye mambo ya kutuumba na vitu vingine. Ninaomba nitumie mfano huo huo wa uumbaji.
Naam.
Na msikilizaji anielewe vizuri. Mungu alipotaka kuumba samaki aliongea na maji.
Naam.
Alipoongea na maji ndipo samaki wakafanya nini? Wakaumbwa. Mungu huyo huyo alipotaka kuumba miti aliongea na ardhi. Na kupitia hiyo ardhi aliyoongea nayo ndipo miti ikafanya nini? Ikatokeza.
Ikatokea.
Mungu alipotaka kuumba mimea na nyasi pia aliongea na ardhi. Na ardhi ikakubali, ikaitika, mimea ikafanya nini? Ikatokeza.
Ikachipuka.
Alipotaka kumuumba mwanadamu, Mungu hakutaka kutumia kitu kingine. Yaani hakutaka kuongea na kitu kingine. Ila Mwanzo 1:26 anasema hivi, Mungu akageuka na ndipo akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu.
Naam.
Nataka unielewe mchungaji. Maana yake ni nini? Ukiondoa udongo, miti itafanya nini?
Naam.
Itakufa.
Itakufa.
Ukiondoa maji, samaki watafanya nini?
Atakufa.
Watakufa. Lakini ukiondoa samaki, miti haiwezi, ukiondoa samaki, maji hayawezi kufa. Yataendelea kuwepo.
Ataendelea kuwepo.
Ukiondoa miti kwenye udongo, ardhi itakuwepo.
Ardhi itaendelea kuwepo.
Ila ukiondoa ardhi, miti itafanya nini?
Miti inakufa.
Maana yangu ni nini? Ukimuondoa Mungu kwa mwanadamu, mwanadamu atafanya nini?
Anakufa.
Ila ukimuondoa mwanadamu kwa Mungu, Mungu atakufa.
Anabaki kuwa yule yule na milele.
Ninaongea na mtu ambaye fikra yake anadhani kwamba baada ya yeye kuumbwa, kupewa akili, baada ya hapo yote atakayotaka kuyafanya atayafanya kwa akili zake. Yaani mwanadamu ili ampe Mungu utukufu ni lazima arudi kwenye connection yake ya mahali alikotoka.
Sawa sawa.
Kwa sababu unapompa Mungu utukufu ni kwa sababu yeye ndo amekuumba, yeye ndo amekupa huo mwili, yeye ndo amekupa hiyo akili. Yaani ni lazima uelewe connection ya wewe ulikotoka. Ukimwona mtu hawezi kumpa Mungu utukufu, maana yake amesahau mahali halisi alikotokea, amesahau asili yake iliyomfanya awepo leo duniani.
Asante sana Pastor, Mungu akubariki. Pastor Gudisha, unamzungumziaje mtu ambaye anaamini na anahisi ya kwamba mafanikio yake ni nguvu zake na uwezo wake na akili zake?
Asante sana Pastor Elfra. Mungu hamtegemei mwanadamu kwa jambo lolote, ila mwanadamu anamtegemea Mungu.
Namtegemea Mungu.
Yani Mungu, yani hakuna kitu ambacho anasema hey, bila mwanadamu Yani yeye ndo alikaa akaumba. Sasa mtu ambaye anaweza akaishi bila kumtegemea Mungu ana hatari. Na hatari ya kuona ya kwamba anaweza akafanya kila kitu. Kulikuwa na kisa cha tajiri mmoja, alikuwa anaishi vizuri lakini akapata changamoto ya afya. Na alipopata changamoto ya afya ikamlazimu kupelekwa hospitali. Na hospitali ikalazimu aongezewe hewa ya oxygen ili aweze kuishi. Kwa muda mchache aliyokaa hospitali alitumia gharama nyingi sana mno. Alipopata nafuu akaletewa ile bili, alisikitika sana. Akasema kwamba kumbe tunavyoishi tukiwa na afya, tukiwa na vitu vyote, tunadhani ya kwamba tunaweza tukafanya mambo yote. Kama tungaliweza kulipia hata pumzi ya uhai ambayo Mungu ametupatia, sidhani kama kuna mtu angekuwa tajiri au angekuwa na fedha. Wengi tungeishi katika maisha ya umaskini. Nini kinaturudisha kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila kumtegemea Mungu.
Naam.
Na ndio maana mwanadamu anakufa ila Mungu hafi. Mwanadamu ana ukomo ila Mungu hana ukomo. Mwanadamu ana uwezo. Uwezo manake una kikomo, kuna mahali unaenda unaisha. Ila Mungu ana uweza. Uweza hauna kikomo. Yaani hauna limit, hauna yani hauzuiliwi na kitu chochote. Kwa hiyo mimi ni kutoa tu wito wachungaji wenzangu kwamba ukweli ni kwamba kama utachagua maisha ya kutokumtegemea Mungu ni umechagua kupotea au hasara.
Umechagua hasara.
Lakini kama utachagua maisha ya kumtegemea Mungu, umechagua wokovu. Faida, wokovu.
Ukiweka wokovu ni eneo pana, kwa sababu wokovu ni duniani lakini mbinguni.
Amen. Pastor Brian, ukijaribu kuangalia unaweza ukajaribu kile ambacho unafanya na mwili wako, lakini hivi unaweza kufanya nini?
Ndiyo mchungaji.
Ni mambo gani ambayo unaweza kufanya kuhakikisha kwamba unamtukuza Mungu kwa nusu dakika?
Jambo pekee la kufanya ili kumtukuza Mungu ni lazima ukumbuke mahali Mungu amekutoa na hapo ulipo. Hapo unaweza kumtukuza.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kushukuru kwa kuwa pamoja nasi, na siku ya kesho, siku ya Alhamis, basi tutakuwa na somo pendwa na somo la pekee ambalo linasema ushindi, washindi wa Ufunuo, washindi wa kitabu cha Ufunuo. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na tukutane kesho kwa mapenzi yake Mungu. Na tunapoenda kufunga kipindi chetu rasmi, basi pale ulipo ni kusihi uinamishe uso wako ili tuweze kuomba. Mungu, asante kwa sababu sisi ni viumbe wako, nawe ni Mungu kwetu. Heshima, uweza na utukufu viwe vyako milele na milele. Ni katika jina la Yesu naomba, amen.
Amina. Amina.